Ni jawabu tosha. Kwanza, kama nilivyosema, au unaweza ukaenda YouTube ukaandika ushuhuda wa dawa ya 4A9. Hatukukurupuka tu kusema tunatibu, hapana. Tulitengeneza ushahidi wa kutosha, lakini tulijifunza vya kutosha, tulithibitisha vya kutosha watu mbalimbali. Kwa hiyo hata leo wazungu wakisema jamani, tumewaletea dawa, vyombo vyote vitatangaza, kwa sababu tuna ile laana ya kuona kile anachofanya mtu wa kimagharibi ni bora zaidi kuliko chetu, na tukaacha mali asili yetu tukakumbatia mali asili ya wenzetu. Ndio maana tunaendelea kuwa watumwa. Ukisoma kitabu cha kijana mwenye asili ya Omani Mzanzibari, anasema kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni. Bado unashangaa ukoloni katika akili za Waafrika inazidi kushamiri. Kila siku zinavyokwenda unaona ukoloni unazidi kushamiri. Maana yake tunategemea kila kitu kitoke nje ya bara letu, kama hatuna uwezo bora zaidi wa kufikiri au elimu zetu sio nzuri zaidi, kwa sababu vijana wengi hawana ajira. Na mwanasiasa, Mungu amweke mahala panapostahiki, aliwahi kusema ni bomu, akashambuliwa kweli. Limeanza kulipuka katika jirani zetu, kwa sababu vijana hawana ajira na ni wengi. Nini wafanye? Hawaoni dira. Elimu wamesoma, lakini elimu walioipata haiwezi ikawatoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana leo unaona watu wamejazana katika nyumba za kiroho wakiamini maombi yale yanaweza kuleta taafifu ya afya yao, wakati taaluma zao zimekosa kuwa na majibu ya changamoto walizokuwa zinawakabili katika safari ya maisha. Mtu kasoma kuanzia la saba, kuanzia sekondari, form 6, anakwenda chuo, anamaliza, katumia miaka mingi kusoma, anamaliza, lakini hana cha kuweza kufanya kutokana na ile elimu yake, anakosa cha kufanya. Kwa hiyo ni rahisi sasa ukimwambia nyota yako imechafuka, ni rahisi kuamini hivyo, kwa sababu kweli ameenda shule na hiyo lugha ya Uingereza naiongea vizuri. Kwa hiyo anajikuta hana cha kufanya, inamlazimu sasa aende akaambiwe nyota yako ni chafu. Okay, fine, tumeisafisha nyota, tumekupa ajira. Hatulaumu, ni elimu ambazo mimi nazijua vizuri na sitaki kuziingilia, lakini lazima tujitambue. Lazima tutambue haya yote yanatoka kwenye swali la mzee wangu ambaye aliniuliza leo kuhusu swala la mstari, kuwa kwa nini anaambiwa virus hawaonekani, kwa nini anaendelea kutumia dawa. Je, T.R Msigwa, nitaondokana na mstari mmoja, nitabaki mmoja, kwa maana nitaondokana na positive, nitakuwa negative? Haya yote ninayozungumza ninasherehesha jibu nalokuja kumjibu mzee wangu huyu ambaye hupendelea kunitafuta kupitia YouTube. Kila ninachokizungumza hukipata, nikaona ni vyema nilijibu hili ili na wengine waweze kusikia jibu nalolijibu. Hatutaki kujitambua, hatutaki kujitegemea kwa sababu fulani fulani tunategemea na tunajipendekeza, tunaonekana hatuna maana na tutaendelea kutawaliwa kwa sababu hatutaki kujitambua na hatutaki kuwatambua watu au kupanua wigo kwa sababu ya ubinafsi na choyo na mtazamo kuwa hafifu. Mtu anaweza akawa na shahada nzuri sana, lakini anachokifanya, anachokisema ni mbingu na ardhi. Ndio maana nilisema na niseme tena leo, shahada yoyote ile, cheti chochote kile, kinaonesha safari yako ya taaluma, hakionyeshi.